E bana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji wa chaneli hii ya Bio Media? Karibu sana kwa ajili ya kuangazia story mbalimbali ambazo zimeweza kumeka headline kwenye mitandao ya kijamii na undani wa taarifa hizo basi unaweza kuzipata hapa katika chaneli yetu ya Bio Media. Nikukumbushe kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tunaziachilia hapa katika chaneli hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose Dina. Hii leo bana tuko na story ambayo mwanadada Mange amtetea Dogo Paten atoboa siri ni chuki tu, Diamond na timu yake hapo Wasafi wanahusika kwenye hili. E bana, katika tukio ambalo lilivuta hisia za mashabiki wa muziki na wadau wa tasnia ya burudani nchini Tanzania, ni ishu ya msanii chipukizi wa muziki wa Singeli Dogo Paten, hapa tukiwa tunamzungumzia, alijikuta katikati ya mtafaruku mkubwa kabisa wakati wa mahojiano ya moja kwa moja kwenye kituo maarufu cha redio. Sasa mahojiano hayo yalikuwa yamepangwa kuangazia safari yake ya muziki, changamoto ambazo anazipata, ambazo anazipitia na mafanikio yake ya awali, lakini aliishia kuwa jukwaa la mvutano mkali kati ya msanii huyo na watangazaji waliokuwa wakiongoza kipindi hicho. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda na vipande vya video ambavyo vilivuja kwenye mitandao ya kijamii, mtafaruku ulianza pale ambako mmoja wa watangazaji alitoa kauli iliyotafsiriwa na Dogo Paten kama dhihaka dhidi ya maisha yake ya awali na mtindo wake wa muziki. Watangazaji hao bwana walionekana kumhoji kwa mtazamo wa kejeli, wakimlinganisha na wasanii wakubwa, huku pia wakimhoji kwa sauti ya juu na maswali ya kumdhalilisha. Sasa Dogo Paten ambaye ni kijana mwenye msimamo na anayejivunia asili yake ya mitaani alijibu kwa ukali na kuonyesha kutoridhishwa moja kwa moja na namna ambavyo kitendo hicho kilitendwa. Mambo yalizidi kuwa mabaya pale ambapo watangazaji waliendelea kumtupia maneno ya kejeli wakidai kuwa muziki wake hauna ubunifu wa kutosha na kwamba anategemea kiki badala ya kipaji. Sasa Dogo Paten alijibu kwa kusema kuwa muziki wake ni sauti ya watu wa mtaani na kwamba yeye hachukui mwelekeo wa wasanii wa mjini bali anawakilisha maisha halisi ya vijana wa Tanzania. Kauli hiyo ilizua mjadala mkali kabisa ndani ya studio hiyo na hatimaye msanii huyo alisimama na kuondoka kabla hata mahojiano hayajakamilika. Sasa tukio hili limeibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo mashabiki wengi walimtetea sana Dogo Paten wakidai kuwa watangazaji walikuwa na nia ya kumdhalilisha badala ya kumhoji kwa heshima. Lakini pia wasanii wakubwa kama Ray C na wadau wa muziki waliweza kujitokeza kuweza pia kumtetea wakisema kuwa mahojiano hayo yalikuwa ya kiudhalilishaji na hayakuheshimu kabisa utu wa msanii huyo chipukizi. Na of course baadhi ya mashabiki walidai kuwa redio hiyo inapaswa kuomba radhi na kubadili namna ilivyo mhoji msanii ama kuwahoji wasanii hasa wale ambao ndo kwanza wadogo wanachipukiza. Sasa kwa upande mwingine, baadhi ya watu walioona kuwa Dogo Paten alipaswa kuwa na uvumilivu zaidi na kutumia fursa hizo kuweza kujieleza kwa utulivu. Hata hivyo, wengi walikubaliana kuwa mazingira ya mahojiano hayakuwa rafiki, yalikuwa na chembechembe za dharau. Tukio hilo bwana limefungua mjadala mpana sana kuhusu nafasi ya vyombo vya habari katika kukuza vipaji vya wasanii wachanga na umuhimu wa mahojiano yenye heshima pamoja na weledi. Kwa sasa Dogo Paten bwana ameendelea na shughuli zake za muziki huku tukio hilo likionekana kumzalilishia umaarufu na kumfanya kuwa sauti ya vijana wanaopambana na dharau katika tasnia ya burudani. Mashabiki wake wamemtazama kama shujaa wa mitihani aliyeamua kusimama kwa ajili ya heshima na utu wake, na bila shaka tukio hilo limeacha alama isiyofutika katika historia ya muziki wa Singeli nchini Tanzania. Lakini mwanafamilia na mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media, mara tu baada ya maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili la Dogo Paten, kila mtu akiwa anazungumza lake, kina Gigy Money wameongea, watu kibao bwana, kina Haji Manara, kila mtu ameongea, unaambiwa yote kwa yote ni kumtetea Dogo Paten. Hapa mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo ameandika ujumbe mzito ambao ni kama ametoboa siri sababu ya haya yote kutokea. Sasa ngoja nikusogezea ama nikusomea alichoandika Mange kwenye Mange Kimambi hapo. Mange ameweza kuandika hivi: msichokijua kuhusu hili ni kwamba hiyo Mjini FM radio ni ya bosi wake Diamond Salum Salam SK. Nikisema Diamond anahusika kwenye hili, huenda mkaniambia kuwa labda namchukia Diamond, lakini hapa toka sina maana hiyo. Toka Dogo Paten amekuwa na jina mtandaoni, Diamond amekuwa akiumizwa kichwa sana ama akiumiza kichwa na kipaji chake.
Maana ni kama amekuja kumpoteza fulani hivi msanii wake ambaye ni D-Voice, na ndio maana hata Zuchu alipofanya naye kolabo ni kama Diamond hakupenda hivi, na ndio maana mpaka sasa hawajatoa tena video. Na hata jana kwenye hiyo interview ya Dogo Pateni alipoulizwa kuhusu Zuchu alisema alinifurahisha sana alipomkataa kwa kusema kuwa Zuchu hajafanya wimbo wake uwe mkubwa, ila ukubwa wa wimbo wake ndo umefanya ufike pale ulipo kwa sasa hivi, kwa maana ya kwamba Zuchu hana mchango wowote. Msichokijua ni kwamba Dogo Pateni alishaambiwa cha kujibu, maana walijua tu lazima ataulizwa kuhusu Wasafi na wanapenda kusifiwa siku zote. Kwa hiyo sababu ya ile interview kuharibika ni team Diamond wanamchukia sana Dogo Pateni kwa ajili ya msanii wao wa Singeli pia D-Voice, kwamba Pateni anampoteza ama amesababisha D-Voice afifie, na ndio maana toka Dogo Pateni amepata jina D-Voice amekuwa karibu naye sana, lengo kumuibia nyota yake ili asisikike. Bana, katika Mange kuandika na kusanua mashabiki alimaliza kwa kuandika hivyo katika jukwaa lake la Mange Kimambi hapo juu ya hili la Dogo Pateni. Jamani, nini maoni yako juu ya hili mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Unadhani ama unaungana na Mange kumtetea Dogo Pateni kuwa hana kosa, au unaamini majibu ya Dogo Pateni kwa wale radio presenters wa Mjini FM kuhusu shule anayo na mambo mengine ambayo alijibu kwenye section comment? Utakuwa una drop comment ya kwako hapo, and I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumeweza kufikia. Endelea kusalia nasi kwa kupata update nyinginezo.